Mambo vipi mtazamaji wa Ajira Zetu TV? Leo nimetembelea maeneo ya Sabasaba, eneo ambalo hufanyika maonyesho ya kitaifa. Pia ni eneo ambalo lipo karibu na chuo cha TIA. Hapo tutakutana na wanafunzi wa chuo kibao, yani watatupatia stori zao. Tutapiga nao stori mbili tatu, tutashare baadhi ya mawazo, tutabadilishana mawazo, tutapiga nao stori, tutajua vitu vingi. Kama vijana unajua tuna changamoto, tuna vitu ambavyo tunakutana navyo kwenye maisha. Kwa hiyo tukibadilishana nao mawazo na kupiga nao stori, naamini mtazamaji wangu utaenjoy sana. Mimi ni Gladi Mgaya na kameramani wangu ni Bwana Samuel. Usisahau kulike, kucomment na kushare YouTube channel yetu kwa jina la Ajira Zetu TV. Twenzetu. Mambo?
Poa, vipi?
Fresh ni aje?
Fresh kabisa.
Uko poa?
Uko poa sasa.
Okay, mimi nataka kupiga story na nyinyi, nataka tu share baadhi ya experience. Kwanza mmependeza, mmetupia unyama.
Au sio?
Naona kabisa ni mko poa, yani kama pieces chomoi hapa.
Vitu vyetu hivi unajua?
Najua kaida yenu vijana. Sasa mimi mbona kuna nyimbo imetoka ya Harmonize na nusu kama umeisikia?
Na nusu.
Yeah, umeisikia?
Umeisikia?
Mtu na nusu.
Mtu na nusu, ni mtu na nusu.
Mimi shabiki wa Konde forever.
Unaionaje hiyo nyimbo bwana?
Nyimbo kali, nyimbo nzuri. Kwanza akitoa nyimbo yoyote ni kali tu, Konde forever.
Sasa kuna hili swala la Konde Boy kumfananisha Mungu na mwanamke. Hili swala umelionaje kwa upande wako?
Bwana mimi bwana Harmonize kila akiongea kitu mimi naona sawa tu kwa sababu mimi ni fansi wake. Yaani akiongea yeye ni mimi nimeongea.
Unaona tu baridi tu.
Baridi tu kwa sababu ni wimbo mzuri mpaka tunaona viongozi wanasifia. Mkuu wa mkoa mwenyewe anausifia. Kwa hiyo akisema sijui Mungu na nini mimi sielewi.
Lakini kwa upande mwingine Harmonize kaonyesha kuomba msamaha kutokana na ni kama kaleta dharau. Unajua katika masuala ya kiimani kuna tofautiana, kuna upande wa wenzetu wa Islamic alafu kuna sisi wa Kristo, yani pande mbili. Baada ya watu kudoubt vile akaomba msamaha, inaonekana kama kajishusha. Hilo swala umechukuliaje?
Harmonize bwana kujishusha, yeye hawezi kujishusha kwanza. Yule ni brand kubwa. Kujishusha ni yeye kuomba msamaha kwa sababu ukienda kumuuliza mtu mwingine kwa kasema Mungu ni mwanamke, unakuta mwingine haelewi, si ndio? Yaani hii imekuwa ni kama kiasi kidogo aliosikia ni wadogo, si ndio?
Ni kweli.
Kwa hivyo Harmonize yani hata akiongea kitu chochote hapingwi.
Sasa mimi nataka tusogee pembeni tute kitu kidogo hapa. Hivi kwenye maisha yako kitu gani unaweza kashare na mpenzi wako?
Kushare? Hiyo private hiyo.
Unajua mimi na mpenzi wangu na share naye leso, mswaki, simu, kila kitu. Una share naye nini?
Labda anaweza kama t-shirt, si unajua? Taulo.
Unajua sisi watu wa kike tuna tabia moja hivi. Tukienda nyumbani kwa mwanaume lazima uchukue t-shirt lake uvae. Hii inatokana na nini wanawake kupenda kuvaa ma-t-shirt ya mabwana zao?
T-shirt ndo kitu ambacho labda t-shirt anaweza kavaa mwanamke au Mimi siwezi nikavaa sketi yake, si unaelewa?
mwanaume. Huwezi kuvaa.
Kavaa suruali yangu.
Anaweza kavaa kabisa hadi bukta yako.
Bukta kabisa, boxer, si unajua? Ni brand tu zile.
Kwa hiyo unajisikiaje ukitembea na baby mama pembeni mkiongozana vile, ampiga t-shirt yako Balenciaga nini, kapiga zako bukta yako fresh tu unyama?
Naisikia fresh sana. Yaani kama anavyofanya Konde. Yaani mimi napenda nifanye vile vile. Unaona?
Ishi sana mwana.
Sana sana yani.
Sana.
Fresh yani Konde forever.
Sasa kuna ile nyimbo katoa bwana, ni Marioo yule, usinipande kichwani kichwani. Ile nyimbo umeionaje?
Ni nyimbo kali tu.
Kali?
Ni kali kabisa.
Kwa hiyo unataka kumwambia mpenzi wako naye asikupande kichwani?
Walai. Kama anafanya vice versa kitu anachotaka kufanya mimi, yeye anafanya vice versa. Kweli lazima ni doubt.
Kwa upande mwingine mimi naweza kusema kwamba Marioo katoa ile nyimbo kwa kuona bibi Paula kama anampanda kichwani hivi. Wewe unaonaje?
Hapo siwezi kuzungumzia hapo kipande hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu huwezi jua mtu yeye ameimba kwa malengo gani. Labda yeye anampanda kichwani kwa sababu ya
Tuzungumzie basi hali walionayo huyu superstar, mtoto wa superstar na huyu na yeye superstar au vipi?
Hapo ndio hivyo yani, kama hivyo yani.
Basi sawa, mambo vipi?
Kwa maanishi yani anaosema usinipande kichwani anaweza asiwe kwa mpenzi wake, kwa sababu naona mpenzi wake sasa hivi ana mtoto tayari. Kwa na unavyojua mtoto ni faraja. Aweza akaimba Marioo usinipande kichwani kwa Paula, si unajua? Labda inaweza kawa ni tofauti kwa upande mwingine. Si unajua alikuwa na densa wake yule Chino, si ndio? Labda inaweza kawa upande wa huko, ila kwa mpenzi wake labda haiwezekani yani.
Wewe unahisi kabisa ule wimbo ni wimbo wa mahaba?
Inategemeana.
Lakini pale kuna mistari fulani ya mapenzi nahisi basi jumla kwa jumla itakuwa ilikuwa kwa ajili ya Paula, au sio?
Yaani wimbo umejumuishwa pande mbili. Naweza kawa kwa Paula simu ya mapenzi, lakini usinipande kichwani ni upande mwingine. Mimi nahisi kabisa ni upande mwingine. Si unajua?
Huenda hata alikuwa anasema mapenzi yenyewe asimpande kichwani atasahau kazi.
Hapana, kwa mapenzi yani kwa nani mpaka kufikia level ya kuzaa naye mtoto bado sana. Yani hawezi akampanda kichwani sasa hivi. Mimi naombea wadumu kwenye mahusiano yao, waongezee watoto hivyo.
Wewe unatamani mahusiano ya Marioo na bibi Paula yafike mbali?
Unajua? Natamani sana hadi ya bla zangu Konde na Poshi.
Ha?
Wadumu sana. Yani Konde yani apingwi yani.
Posh Queen, eh.
Wadumu na nataraji sasa hivi kupata labda wapate mtoto. Najua shemeji yangu shemeji Poshi apate mtoto hivyo.
Lakini maisha ya mtandao bana. Sasa ile kipindi ambacho Paula na Marioo wanaandaa usiku wao kwa ajili ya mtoto wao, Rayvanny alitoa nyimbo.
Yeah.
Alitoa nyimbo pale, ile nyimbo kwa sisi wakaguzi, tunajiita wakaguzi, tukijaribu kuipekenyua tunaona kama mbona hii nyimbo kama kamwimbia Paula. Sasa wewe unafikiri ile nyimbo imekaje kaje?
Kwanza niseme Rayvanny kwanza ni homeboy, Mbeya boy, natokea wote Mbeya. Lakini yeye mwenyewe Mbeya, unajua Naelewa.
Au sio mwanangu, pe pongezi Omboi, eh? Watu wa Mbeya, eh.
Mtu wa Mbeya. Rayvanny bwana kwenye interview yake nahisi ilikuwa ni usiku, akasema ile nyimbo katoa pongezi kwa mama wote wajawazito, wale wanaojifungua na wale ambao ni wafanyeje wajawazito, si ndio? Kwamba akudedicate tu kwa Paula. Paula mwenyewe ndo alikuwa amejifungua, si ndio? Akudedicate kwa Paula peke yake. It means ilikuwa ni wide kwa mama wote wajawazito na wanaojifanyaje, wanaojifungua. Kwa hiyo hakumaanisha kwa Paula tu, si ndio? Hata angemaanisha kwa Paula hakuna ubaya, kwa sababu ashakuwa wahi kuwa wapenzi, si ndio? Kumsifia.
Ni kweli kwa muda mrefu tena walikuwa wapenzi kwa muda mrefu sana.
Yeah. Yeah. Kumsifia kwa ni jambo la heri kumsifia. Si unajua mtoto ni baraka.
Bwana, shukrani sana, nimefurahi.
Shukrani sana.
Asante.
Karibu.
Na kitu gani unaweza ukashare na mpenzi wako?
Kitu kushare naye.
Gumu eh?
Hapo kushare naye si kitu gani?
Basi sawa. Mpenzi wako akija geto kwako, kitu cha akisema ni kitu cha kwanza kukifanya ni kipi?
Cha kwanza kabisa tunakaa kitandani.
Kaa kitandani. Hakupikipiki.
Sasa inategemea amekuja muda gani.
Sasa hiyo.
Kama kuja muda wa asubuhi, mchana mchana au jioni jioni, anapika kwanza, hii ndo tunapoa kibosi, alafu bado mambo mengine yanaendelea.
Mkikaa kitandani kinachofuata ni nini kwanza?
Tukaa kitandani kile jambo inajulikana. Tukaa kitandani kinachoendelea nadhani mwenyewe unakifahamu.
Sasa mimi nataka kujua wanawake tuna tabia fulani, tukifika kwa bwana zetu tunataka kuvaa t-shirt zao, pensi zao. Kwa mpenzi wako hiyo imekaaje?
Kwa mpenzi wangu ni kama hivyo hivyo. Alishakuja siku moja nini magetoni nimepoa, baadaye mwisho wa siku kuna jezi yangu moja kama ameelewa, akaniambia naomba jezi, nikampatia, akaivaa.
Bwana sepa nayo kabisa. Na unamruhusu.
Unyama kama namruhusu.
Mapenzi.
Ndio hivyo tunashare kila kitu.
Harmonize kaachia ngoma yake Mtu na Nusu. Mtu na Nusu, hii nyimbo unaionaje?
Ngoma kabisa ni kali. Yaani kipindi natoka nilikuwa mdau wa kwanza kuisikiliza. Nimeelewa nini amesifia nini wazazi kama hivyo. Yes.
Tukiachana na kusifia wazazi, kuna lile swala ambalo Harmonize yeye kalifanya kwa kumfananisha Mungu na mwanamke.
Hapo kabisa moja kwa moja kakosea kwa mimi binafsi, kazingua.
Kazingua yani.
Kwa sababu huwezi kusema kwamba Mwenyezi Mungu ni asilimia kubwa Mwenyezi Mungu anaweza kaa wa kike.
Na maana unataka kuniambia pale kataja na sifa au kaishia tu juu juu?
Kwamba
Kataja sifa zake kwamba Mungu ni mwanamke kwa sababu moja mbili, au kaishia tu juu juu?
yani hapo baada ya nani, baada ya viongozi wa dini kuja juu.
Ni kweli, hata ungekuwa wewe sasa ungefanyaje?
Baada ya viongozi mapema kumhitaji kumuomba msamaha, sasa yeye hakwenda direct moja kwa moja kuomba msamaha kwamba amekosea. Ndio kabidi arekebishe kwamba yeye alichozungumzia kulingana na mambo yalivyo, ndio akabidi arekebishe kauli zake kwa amesema mwanzoni kwamba kwa asilimia kubwa yeye kwa fikira zake anahisi kwa sababu generation si ilivyo ilivyo sasa sikuelewa.
Lakini sio mbaya, tunaona kama kwenye ukurasa wake wa Instagram kama kashusha ese pale ya kuelezea na kuomba msamaha. Unasemaje juu ya hilo hatua aliyoichukua kuomba msamaha?
Kwa jambo amechukua moja kwa moja kabisa, mimi nimpongeze. Ikafanya jambo la maana. Maana kusema kumfananisha Mwenyezi Mungu wa kike, mimi mwenyewe ni shabiki wake wa kwanza, namkubali sana. Yaani nilivyoona ile kauli ambayo ameizungumza, na mimi mwenyewe niona kabisa mshikaji amezingua moja kwa moja.
Ushajiuliza wadada wakishika simu zao sehemu yenye free wanafanya nini?
Jambo la kwanza ni kwa masuala ya kwanza kujisnap.
Snap, eh.
Snap sana, hata muda mwingine kama class kama Wifi imekubali. Ah, yaani nataka ajali mwalimu yumo darasani anafundisha au nini? Unataka post na marafiki zake pale.
Uje snap na anaposti muda huo.
Muda huo watu kwa mfano kama namba yake unaweza kaingia ukuta ameweka status nini? Kama hivyo TikTok sana.
TikTok sana. Wadada wengi wanapenda TikTok. Sijui kwa nini. Na ukifuatilia wadada wengi, ukisikia mdada anaijua nyimbo fulani basi jua anaijua nusu kutokana na hiyo challenge kaikuta TikTok. Kuna hii nyimbo usilipande kichwani. Wewe nyimbo umeionaje?
Ah, hiyo ngoma bwana Marioo bwana hapo katisha. Yaani sana sana, sio yani sio kidogo, kawa yani ile mbaya.
Katisha. Sasa ndio kuniambia hiyo nyimbo alikuwa anamwambia nani?
Asa kama mpimbia mpenzi wake nani Paula.
Oh, Paula asimpande kichwani Marioo. Au mapenzi ndo asimpande kichwani?
Mapenzi na Paula hawezi kumpanda kichwani sababu tayari ameshapata baba kijacho baadaye, si unajua eh? Kwa hiyo kusema kwamba kumpanda kichwani, ah, hapana, hapa mapenzi.
Na mapenzi asimpande kichwani.
Alafu pia tena unajua mashabiki.
Au sio?
Mashabiki wanachochea sana, kwa hiyo mwisho wa siku yani kwa ujumla sio mapenzi wala nini na watu wengine tu wanaomzunguka simpande kichwani kwa sababu tukio kama hilo akapata nini baadaye anakuja kwa baba kijacho kama hivyo.
Anakuja kuwa baba wa mtoto bana.
Anakuja kuwa dadi, si unajua?
Dadi. Unajua kuna dadi na dadi.
Hakika kuna dadi.
Unajua tofauti yake?
Hakika. Hawezi kama maskini ndugu yangu kaitwa dadi. Yaani hapo ni wakishua zaidi, si unajua? Ukiwa kishua lazima utoe dadi, lakini kama namna gani? Hawezi sema tu baba. Hivyo tu yani.
Kuna ile story kusema mfano tofauti ya anko na mjomba. Ukisikia mtoto anakuambia, mtoto anaulizwa, hii saa yako kakununulia, utasikia hii saa kanunulia anko kutoka Dubai. Lakini ukienda mkoa fulani ukiuliza, ukisikiza story utasikia mtoto amebakwa na mjomba wake. Umeona tofauti ilipo? Kwa hiyo ni hela.
Asilimia kubwa wajomba ga watata. Wajomba bwana, ukikata kwa mjomba bwana, kwanza ni kwa sheria, si unajua eh? Yaani ukikaa kwa mjomba sheria zinakuwa kibao. Lakini anko unajua yani anko yani kwa mfano kama mimi nisema Uncle Dickson au Uncle Blom nimekaa unyawe ushasikia neno mjomba.
Kakizembe sana.
Mjomba masumbuko, mjomba tabu.
Kwanza mjomba ana jina la tabu. Fikiria huyu atakuwa tabu kweli.
Uhakika kwa sababu unakuta asilimia kubwa wajomba wanasimama nafasi ya mama mzazi. Kwa lazima ukae kwenye mstari, si unajua?
Lazima unyoke. Ngoja tusogee na huku tuwasikilize na wengine. Kidogo. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Fresh, unaitwa nani?
Naitwa William.
William, mimi nataka kujua hivi kwenye maisha yako ushaiumizwa kwenye mapenzi?
Ah, kuumizwa kwenye mapenzi? Hapana, bado.
Mapenzi na pesa kipi kimekusaliti?
Mapenzi na pesa.
Yaani kwamba umekosa pesa, umekosa mapenzi. Kipi umekikosa kabisa?
Ah, kwa sasa hivi nimekosa mapenzi tu.
Kwa pesa unazo?
Ah, pesa ipo.
Nyama sana.
Nakubali.
Ah, mpenzi sina.
Kwa nini hauna mtoto mkali?
Ah?
Mtoto mkali kabisa.
Ah.
Hapo Irene usinidanganye, t-shirt ya kiume hii.
Ah, mimi
Umechukua kwa mpenzi wako Irene.
Tushaachana.
Haina.
Kwa naye tushaachana.
Kwa hiyo yani mkiachana vitu vyake unachukua.
Amna, sasa nishachukua zamani, kwa hiyo nimebaki navyo.
Wewe ile tabia bwana ya kuchukua vitu kwa wanaume, wadada hatuache, hatukomi.
Mimi sijachukua.
Alikupa.
Alinipa mwenyewe.
Sasa Irene, una TikTok kwenye simu yako?
TikTok ya ninayo.
Ukikaa kwenye wifi mchawi ni nini?
Eh?
Ukikaa kwenye wifi inakuwaje na hiyo TikTok yako?
Kwenye wifi kwa mfano kama chuo pale.
Yeah. Mimi naweza kusema mchawi chaji.
Wewe.
Mchawi chaji kwamba nikiwa tena na TikTok na wifi ipo. Na mchawi chaji. Unaona kusema nini?
Hata mimi upande wangu mchawi chaji.
Okay. Mimi nataka kujua saizi ikitokea kuna mwanaume akaja akakutongoza, utamkubalia?
Kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi.
Ah, kwa sasa hivi hamna, nimeamua kubaki single kwa muda. Labda for the next year.
Mwakani. Mwaka huu kabisa unakaza.
Ah, nimeamua hivi hivi.
Kibaridi hichi. Kibaridi hichi.
Ah, mbona tuna survive tu.
Sema kikubwa wanawake sisi tunaweza tofauti na hawa vijana wetu hawa. Vijana wa ovyo.
Wa ovyo.
Sasa kuna ile challenge kidogo nadhani utakuwa umeifanya ile nyimbo ya Marioo aliyomwimbia Bibi Paula, ile usinipande pande ile. Ile nyimbo umeionaje?
Nyimbo
Usinipande kichwani kichwani.
Matata, hakuna matata.
Hakuna matata.
Ah.
Unaisemeaje hiyo nyimbo kwa upande wako?
Kwa upande wangu ile nyimbo sijaisikiliza, ila nimeisikia kwamba
Umesikia challenge. Challenge umesikia.
Hata challenge sijafuatilia sana.
Basi fuatilia, ngoma kali sana, isikilize.
Najaribu kufuatilia, haina noma.
Haina noma.
Yeah.